Hajafanya. Mtume aliyoyafanya sie tunaweza kuyafanya? Haiwezekani. Na taklidi bikulli shay'in la yumkin, kumuilingiza Mtume haiwezekani. Kuna watu wamefanya mengine ziada ambao Mtume hai ziada ambao Mtume hai, lakini ingekuweko recording book kwamba Mtume alifanya hivi na hivi, tunge imitate as it is, tungeweza kuigiza. Lakini ikatoa fursa, uwanja mpana Mtume, kila mmoja anaelezwa utukufu wa mwezi huu. Sasa anaweza akachagua siku yoyote kufunga, kufanya ibada ya aina yote, madam simo katika sharia. Mwezi huu wa Rajab, Mungu anakuwa karibu mno na waja wake na kuanza kusamehe makosa. So we should have to prepare ourselves to change our habits, behavior. Tabia tuanze kuzigeuza sasa hivi, na mmeona umuhimu wa tamka muhadhara huu mkubwa kwa ajili ya watu waanze kuelimishwa. Waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, wale wanaotukuza vile alivyotukuza Mwenyezi Mungu, basi hao ndio wenye ucha Mungu katika nyoyo. Mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu. Zama hizo watu walikuwa wakipigana, ikifika mwezi wa Rajab wana stop. Kwa sababu gani? Wanaogopa balaa itakayowaangukia. Yasalunaka ani shahri lharami qitali fi kul qitalu fi kabirun wa saddu an sabilillah wa kufrun bi wal masjidi lharam wa ikhraju ahli minhu akbaru inda Allah alfitnatu akbaru min alqatl. Wanakuuliza kupigana katika miezi, wapie kosa kubwa. Kwa hiyo ukubwa mwezi wa Rajab kuanza kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yaliyopita. Watu wanaondoka mmoja baada ya mmoja. Jana nimeshuhudia gari kule, juzi kadhalika, tunamshindikiza mmoja baada ya wengineo, na wewe itafika siku yako. Umri tunaendelea nao, lakini kila mmoja akapangiwa kivyake. Mtume kaondoka miaka 63. Sheikh Hamisi kasema amari umati baina 60 wa 70 wa qalilu minhum ma yujawizuni baina 60 na 70. Wenzetu huko kina Sayyidina Daud, kwanza Mtume Sayyidina Adam kaishi miaka 930. Sayyidina Nuhu miaka 950. Walaqad arsalna Nuha ila qaumi falabitha fihim alfa sanati ila 50 ama. Na nimemshikia yeye mwalimu wangu Sheikh Hamis Abdul Hamid anazungumza kwamba hiyo ya dawa tu miaka 950. Sayyidina Shuaibu miaka 882 kaishi. Sayyidina Saleh miaka 586. Sayyidina Idrisa miaka 356. Tizama miaka ya watu walipokuwa wameishi mingi hiyo. Mtume wetu Ibrahim 195, Sayyidina Musa 125, Sayyidina Sulemani 150, baba yake Sayyidina Daudi 149, Sayyidina Yusuf 110, mia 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 mia. Mtume Muhammad 63, Sayyidina Bakari ni Siddiq 63, Sayyidina Umar ibn al-Khattab 63. Hata mimi mwaka juzi nilikuwa 63, nilikuwa nikitetemeka, lakini sasa hivi niko 66, alhamdulillah. Sasa umri unakuwa unapewa utumie. Khairu nasi man tala umruhu wa hasuna amalu, mzuri watu wanaorefushiwa na umri akatenda mazuri. Wa sharu nasi man tala umruhu wa saa amalu, na mbaya watu wanaorefushiwa umri alafu akaharibu. Kwa hiyo kunatakikana tauba. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, toba ya hakika, kwa sababu wakati wote utakuja kuchukuliwa, uondoke tayari unarejea vizuri kwa Bwana. Na inapokuja miezi kama hii, fala tadhlimu fihina anfusakum, msije mkadhulumu nafsi zenu mkafanya maasi. Kama zinavyoongezwa ibada zikawa, yani unapata thawabu nyingi unapokuwa miezi inaingia vile vile. Fala tadhlimu anfusakum, msije mkafanya maasi, kuzini, kulewa na yote ambayo go contrary to the revelation of Allah, commandment, orders of Allah, yale yote ambayo Mungu ameleta usende kinyume chake. Taubatan nasuha, taubatan nasuha, anasema ataubatu wajibu ala kulli dhambi fa in kanat almasiyatu tata'allaqu bihaqi adami wa baina abdillah falahu thalathatu wa baina Allah, baina adami wa baina Allah falahu.